Manafiu lhaji diniyatu, manfaa yanayotokana na hija kidini. Wa min manafiihi yunfi lfaqra wadhunuba, katika manfaa makubwa yanayopatikana kwa wewe kuhiji ni Mwenyezi Mungu kukuondolea ufakiri wa nafsi, ufakiri wa mali. Allah anakutajirisha. Ni watu wangapi leo ni matajiri lakini mafakiri kweli kweli? Tajiri wa pesa lakini moyo wake subhanallah, bakhili, mpaka kula nyumbani kwake shida. Kwa sababu gani? Kwenda kutekeleza ibada ya hija. Tabi'u baina alhaji walumrati fa innahuma yunfiyani alfaqra wadhunub. Mtume anaambia zifuatisheni hija na umra, yani ukifanya hija fanya na umra, kwani viwili hivi vinapambana na ufakiri na yale madhambi yako yanayeyushwa kabisa, yanaondoshwa. Ufakiri unaondoshewa unapokwenda hija. Na miongoni mwa manufaa ataaruf, unapata fursa ya kujuana na ndugu zako, unafahamiana na watu wa mataifa mbalimbali, na inakusaidia kwelikweli hata katika mambo yako ya kidunia. Una huyu, una wanani ndugu yako katika imani, ni mambo mangapi yanasahalika. Wataalufu, na kuzoeana, kuishi pamoja. Wataawuni baina almuslimin ala albirri wa taqwa, wanasaidiana Waislamu katika wema na uchamungu wanapokuwa ndani ya maeneo ya haji. Wa min manafiihi taallumu sabr, ni mtu anajifundisha namna ya subira kivitendo. Walioko pale wametoka ni dunia nzima, kila mtu anakuja alivyo na tabia yake na nini. Anaweza akapita mtu tu akakukanyaga. Subira, fala yarfuth wala yafsuq. Lakini unaona nafsi yako mashallah, wala hauhuzuniki, unaona na vitu vya kawaida. Subira. Wa min manafi alhajj atafaquhu fi din, ni mtu anapata elimu. Kuna elimu kubwa utakuja nao, mal ihtimami bi shuuni almuslimin. Pia unapokuwa pale ndio utaona umuhimu wa kuangalia zile shida za Waislamu. Hata ukirudi huku utaona na Muislamu jinsi gani unavyomweka mbele, linapokuja shida jinsi gani unavyojitoa, kwa sababu umekwenda kusoma. Miongoni mwa manufaa alistikthari min as-sala, unazidi kuswali swala zile unazozidi kuswali pale. Swala katika msikiti wa Makka moja inalipwa kwa 100,000. Wewe kila siku ni mtafutaji tu, endelea kutafuta, itafika siku. Wa dhikrillah, na kumtaja Allah. Hakuna na maeneo ambayo ni muhimu na yenye faida kubwa kama maeneo yale ya Makka, Mina, Arafa, Muzdalifa, ndiko unakomtaja Mwenyezi Mungu. Ulimi wako kila wakati ukisema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Tauhid unampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida za katika dini, unarudi mara nyingine, unarudi umeiva. Walaysa lilhajjati almabrurati thawabun illa aljanna, hija ambayo Mwenyezi Mungu ameikubali malipo yake ni pepo.